السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر الله به واجتناب ما نهى عنه وزجر. يقول الله عز وجل: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. الآية. Anasema Allah Azza wa Jalla, na tumetuma Muhammad kabla yako, tumetuma Muhammad kabla yako mitume, na tukawapa mitume hao vizazi na wake wa kuoa. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Yaqulu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala: ruwiya anna al-yahud wa qila inna al-mushrikina, pamesimuliwa kwamba Mayahudi, kauli nyingine nasema ni washirikina, qalu, walisema, inna hadha ar-rajul laysat lahu himmatun illa fi an-nisa, huyu Muhammad hana kazi zaidi ya kuoa watu wanawake. Laysat lahu himma illa fi an-nisa, hana kazi, hana jambo alilolipa kipaumbele zaidi ya kuoa. Faanzala Allahu hadhihi al-aya, Allah azza wa jalla akaiteremsha aya hii, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, na tukajalia mitume hao wakawa wana dhurriya, kadhalika wana azwajan, tukawapa vizazi ambavyo walivyovilea na watoto ambao wako nao. Qala, nasema wama ja'alnahum malaika, anasema al-Baghawi, manake hatukuwafanya hao mitume kuwa ni malaika, la yakulun wala yashrabun wala yankihun, ikawa hawali wala hawaowi wala hawanywi. Yani Muhammad ni mtume kama mitume waliopita kabla yake ambao walioa na walikula na walikunywa na wakawa wana vizazi. Ibadallah, fa inna Allah azza wa jalla shara'a an-nikah. Enyi waja wa Allah, tufahamu ya kwamba Allah ameiwekea sheria hii ibada ya ndoa limasalihin adhima, kwa yale maslahi makubwa yanayopatikana fihi, ndani ya ibada hii ya ndoa, katika qadai alghazira walwatar, mtu kukidhi maumbile yake ya kibinadamu na haja yake ya ubinadamu. Mwanamme anamhitaji mwanamke ili awe katika ukamilifu wake. Kadhalika Allah azza wa jalla ameiweka hii ndoa waifu alfaraj walbasar, na mtu kuhifadhi utupu wake usidhalilike na kuonekana na kila mtu, na pia kuyatuliza macho yake. Kadhalika hifdhu nasli wanasab, ndani ya ndoa katika masalihi yake kuhifadhi nasab za watu na koo zao, atajulikana huyu ni mtoto wa fulani ibn fulani ibn fulani, kwa sababu ilikuwa ni ndoa ya kisheria. Kinyume chake anaishia upande wa mama yake tu Na wajomba, hana nasabu iliyohifadhika kisheria. Wa wiqaya, kadhalika kuiokoa jamii, wa wiqayati almujtama min al-amradh alqatila, na kuiokoa jamii kuepukana na maradhi yenye kuua, waljaraim, na mabalaa ambayo yanasababishwa na mambo ya jinsia ambazo zikawa hazipo katika misingi iliyokuwa sawa. Kadhalika himaya alqiyam wal akhlaqi, ndani ya ndoa panapatikana kuhifadhika utu wa watu na tabia zao, kwa sababu mtoto atakuwa na wazazi wake waliokamilika, atakuwa analelewa na wazazi wake, pande zote mbili zinatoa juhudi za kumfunza na kumlea mtoto huyu katika mazingira ya dini. Ndoa ina masalih mengi sana, ina manufaa mengi sana. Litilka almasalih, kwa maslahi hayo Allah azza wa jalla akaiwekea sheria. Waja'alaha ayatan min ayati fi khalqihi, na Allah kaifanya ndoa ni alama miongoni mwa alama zake kwa viumbe wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika alama zake Allah, ukubwa wake, uwezo wake, uumbaji wake, uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kukuumbieni nyinyi kwa nafsi zenu, kutoka katika nafsi zenu wake, lengo litaskunu ilaiha, mpate utulivu. Ndani ya ndoa panapatikanwa almawadda wasakan, mtu anapata utulivu na mapenzi, hawezi akatulia ambaye hajaoa. Utulivu wa uhakika. Dhahiri inawezekana ametulia, lakini ndani ya nafsi yake ana mashaka na mabalaa mengi. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu mapenzi na huruma. Katika hayo kuna alama, inna fi dhalika la ayatin, kuna alama nyingi kwa watu gani? Wenye kutafakari. Wa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shababa ummati, Mtume wa Allah akawaamrisha vijana wa umma wake huu bilhirs walmubadara ala zawaji, juu ya kupupia na kuliharakia jambo hili la ndoa. Katika hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Alqama, wanasema tulienda kwa Abdullah ibn Mas'ud tukamkuta, na kwa sisi ni vijana. Abdullah akatuambia kunna shababan fi waqti an-nabii sallallahu alayhi wasallam la najidu shay'an, tulikuwa sisi ni vijana katika zama za Mtume, hatuna tunachokimiliki, au kama qala. Faqala lana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema maneno haya, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum albaa, yoyote mwenye uwezo wa kuliendea jambo la ndoa, akawa na uwezo wa afya ya kukaa na kufanya jambo la kisheria na mwanamke, akawa ana uwezo wa kumsimamia na kumhifadhi mwanamke yule, albaa, yale mu'na, yale mambo ambayo yanamfanya mtu akae na mke, man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, basi na aoe, fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu ndoa inafanya mtu kuhifadhi macho yake vizuri, wa ahsanu lilfarji, na kuhifadhi utupu wake. Ndoa ndiyo njia pekee ya kuweza mtu kukidhi matamanio yake ya kisheria. Na maana Mtume akahimiza atakayeona jambo kwa bahati mbaya nje aende kwa mkewe, kwa sababu kile alichokiona huku mkewe anacho. Ndivyo Uislamu ulivyoongoza na ukaweka utaratibu maalum na njia maalum kwa yule kijana mwenye uwezo kuliendea jambo hili la ndoa. Asiseme kwamba mimi bado, mimi nataka nisome mpaka nifikie kiwango fulani, mimi nataka niwe kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mimi nataka kama Allani na fulani. Mtume anasema falyatazawwaj, na aoe. Wakana salihun yahrisuna ala nikah wa yahuthuna alayhi, na waja wema walikuwa wakipupia katika jambo la ndoa, hawakuwa wazembe, hawakuwa wako nyuma, walikuwa wakipupia katika jambo la ndoa, wayahuthuna alayhi, na wakilihimiza juu ya jambo hilo. Msikilize Abdullah ibn Mas'ud, sahabiyun jalil wa Mtume, anasema lau lam yabqa min ajali illa 10 ayyam, lau kama zisingebaki katika muda wangu wa kuondoka katika huu ulimwengu isipokuwa siku 10 tu, wa a'lam anni amutu fi akhiriha yawman, Na ningekuwa natambua kwamba hiyo siku ya 10 ya mwisho wake mimi ndo ninakufa, wali tulu nikah la tazawwajtu makhafata alfitan. Wallahi ningekuwa najua kwamba siku yangu hiyo ya 10 ndio ya mwisho ya kubaki katika huu ulimwengu, wallahi mimi ningeoa kwa kuogopea fitna. Wa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaan, na mbora wa umma huu ni yule alomiliki wanawake wengi. Wa inna khaira hadhihi al-umma, na mbora wa umma huu aktharuha nisaan, ni yule mwenye wake wengi mno. Sio kasema hii dhaif, rawahu al-Bukhari, sahihi kabisa, la ghubar alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Pamoja na himizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo la ndoa na kuamrisha shabab wa umma huu, Mtume pia akatoa mwongozo akasema, tazawwajul walud alwadud, oweni wanawake wenye kuzaa sana, wenye mapenzi mengi sana. Fa inni mukathirun bikum al-umam, rawahu an-Nasa'i. Mimi nitajifakharisha kwa umma nyingine juu ya wengi wa umma huu kwa kule kuzaa kwa sana. Ndugu zangu, sababu iliyotusukuma tuzungumze maudhui hii, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raghaba bizawaj, amehimiza na kuraghibisha katika jambo la ndoa, raghaba aidan fi taysiri almuhur, Mtume ameraghibisha katika kuyafanya mahari kuwa ni madogo. Lam yughali fi sadaqati banatihi, Mtume wa Allah kufanya mahari ya watoto wake wa kike akawa ni makubwa mno. Leo katika takalifu zawaji kuna usra, kuna ugumu kabisa. Sijui tumezitoa wapi mila hizi katika miji yetu. Mtu anapotaka kuoa leo kana kwamba amesema jambo zito katika familia, atasakamwa na dada zake, atasemwa na shangazi zake. Wewe unamweza mwanamke, wewe ushakuwa tayari? Huyu si kijana tayari, anaona umri unamruhusu. Kwa nini msimsaidie katika kheri? Kwa nini msimsaidie katika jambo hili? Mbona mnafanya midundiko na mnafanya matambiko na mnafanya bidaa katika familia zenye gharama kubwa mno? Katika mambo yenye kutia uzito leo, jambo hili la kheri ni mughalatu fil muhur. Wallahi mahari yamekuwa ni makubwa mno. Unajiuliza, naenda kumuoa au naenda kumuuza na mimi nipate pesa nyingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja ndoa ambayo yenye baraka, ndoa ambayo yenye khairi, aisaruhunna muhuran, au kama qala nabi, yenye mahari ndogo mno. Kwa hiyo tulifuate jambo hili. Umar radhiallahu anhu anasema la tughal, msifanye jambo la mahari kuwa kubwa mno, msichupe mipaka. Lakini leo imekuwa kama ushindani. Kijana anapotaka kuliendea jambo hili, vikwazo katika familia, uzito katika familia. Asipooa huyu sasa hivi ataoa muda gani? Halafu unakuta lau kama kijana akitia mimba, wao ndo wanaharakia haraka haraka, ifungishwe tu, atatutia aibu, aibu duniani, akhira. Sasa tutizame jambo hili. Hii ndio maudhui yangu niliyokusudia hasa, kwamba jambo hili la ndoa vijana takana watiwe nguvu, wasaidiwe katika hili. Wewe si una uwezo mzazi, huyu unasubiri afanye abake. Ndio wengine utakuta wamekaa vyumbani, unafugia kuku, yule kuku wako kafanywa mke na kijana, kesha data, wewe humsaidii. Mwingine lilakala kesha usiku mzima, wewe ukaenda chooni mkuta jamaa anaongea, kwa anaongea nani? Mtoto wa watu. Kwa nini? Kwa sababu tumeyafanya mambo ya ndoa ni magumu, na Uislamu umetaka kuyatia wepesi mambo haya. Kadhalika leo kuna da'awatu dhallatu almudhilla, kuna linganizi mbovu zenye kupoteza, zenye kufanya mwanamke binti wa Kiislamu aichukie ndoa. Atanfiru fi zawaj, mwanamke anakimbizwa na mbwa. Hapana, usiharakie, subiri usome, upate digrii, upate master, uwe na cheo. Kazi yako ndo mume wako wa mwanzo, atakayekuja wa pili atakuwa ni mume mwenza. Hakadha. Unatizama hizi familia zinataka kitu gani? Hawa watoto wanataka kitu gani? Aisha ameolewa na miaka 6, Mtume akafanya naye binaa na miaka 9, na huyu ni khairun nisa.
Watoto wetu hawa ni dhamana mbele ya Allah. Mtoto wako wanakuja watu wenye dini, wenye akhlaqi, unawakatalia, unamsubiri mwenye ATM kadi ya tembo, unamsubiri mwenye ATM ya CRDB Bank aje aonyeshe yeye ameja kuoa katika familia na wewe uridhike, lakini hana sala, hasali huyo ambaye unamkabidhi mtoto wako, wala hana stara. Anamtoa mtoto katika maadili ya Uislamu, anamuingiza katika maadili ya ukomunisti, maadili ya kikafiri. Hivi wazazi mna jukumu gani mbele ya Allah? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, anapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Tazame kabila gani? Huyu Mpemba tumtaki, huyu Muunguja tumtaki, huyu ni Mbara tumtaki. Mnataka nani? Mwarabu. Na Mwarabu naye akiwa hakutaki, ubaguzi. Faina tadhhabu. Kwa hiyo hili jambo la ndoa Mtume kalihimiza kwa vijana. Ibn Mas'ud amesema la najidu shay'an, tulikuwa hatumiliki chochote. Mtume anatuhimiza katika jambo la ndoa. Wewe si mzee, kijana huyu kishabaleghe na una uwezo wa kumsimamia, wewe ukajisimamia na yeye ukamsaidia. Mbona haya yalikuwa yanafanywa na wazee wetu zamani? Unaweza kumkuta mzee anakuwa mkali kwa mtoto wake leo, yeye mwenyewe kaishi katika nyumba ya babu yake, babu yake huyu mtoto mpaka akapata uwezo ndo akajenga, akaishi, aliishi na ndugu yake pamoja, alipata uwezo akajenga. Msaidie huyu katika kheri, huyu kijana wako msaidie katika kheri, ili awe katika njia ya usawa. Mtume anasema man razaqahu Allahu imra'atan salihan faqad a'anahu ala shatri dinihi, atakayemruzuku Allah kumpata mwanamke mwema amemsaidia katika nusu ya dini yake. Falyattaqila fi shatri albaqi, hutaki huyo ongoke. Kwa hiyo tupunguze mahari. Wake wa Mtume hawakuwa na mahari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yughali fi sadaqati banatihi, hakuwa na mahari kubwa katika zile mahari alizotoa kwa watoto wake. Nani mwenye kufanana na ubora wa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kadhalika hivi vikwazo na fikra mbovu wanazojazwa mabinti zetu alfatayat, ihdharu wahadhiruhunna, tahadharini nyinyi wazazi na watahadharisheni hawa watoto. Wakaambiwa ndoa ni sijnun dhayiqun, usiingie katika ndoa mapema bwana, ndoa ni gereza gumu. Kuna wanaume siku hizi ndio wanaambiwa hivyo, wanaume wenyewe ndio hao hao waongo tu. We mkweli sawa, lakini unatakiwa uolewe. Anakaa binti anaanza kuzeeka ndani ya nyumba, watu wanaanza kutafuta waganga, mtoto wetu bwana hajapata baraka, riziki hazisimami. Kumbukeni kwamba nyinyi mliwarejesha watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi niliyosoma aliposema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, illa msipofanya ufisadi utatokezea katika ulimwengu. Wallahi watoto wengi ambao wazee wao walitia vikwazo katika kuolewa kwao walipata shida baadaye, ndoa hazikudumu au mambo yakaharibika au wakaingia katika mashaka na matatizo. Kwa hiyo wahimizwe watoto wa Kiislamu katika jambo la ndoa, na hii ni kheri na hii ni baraka, na huu ndo wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mzazi una uwezo, msaidie kijana wako, bali umepata uwezo, mtoto wako wa kike unaye, mtafutie kijana mwenye akhlaki, mwenye dini, muozeshe katika misingi ya sawa. Si mnawapeleka tu kwenye wala riba, si mnawapeleka tu kwa watu ambao hawasali, si mnawapeleka tu, na nyinyi huku ni watu wa dini, mnasujudu na kurukuu, watoto mmewaangamiza. Mtaulizwa mbele ya Allah, mtaulizwa mbele ya Allah azza wa jalla neema hii ya watoto. Mtume kataja fadhila za kuwalea watoto wa kike, kataja fadhila mwenye kuwalea watoto wa kike, wattaqallaha fihinna, akamcha Allah kwa watoto hao, akawalea misingi na kisha akawakabidhi waume wenye dini na akhlaki, basi huyu ana ujira mkubwa na anaingia katika pepo. Hii ni neema, tusikufuru neema hii. Kadhalika kijana ambaye hana uwezo wa jambo hili bado, bali analihitaji, uwezo hajakuwa nao, faliyastafif, ajizuie. Na Mtume alitaja tiba, faman lam yastati' fa alayhi siyam fa innahu lahu wija, ambaye hajaweza afunge, hasa mwezi wa Shaaban afunge, kwa kuwa hiyo funga ndiyo ngao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم أصلح رئيس زنجبار وارزقه بطانة صالحة برحمتك أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.